It's not a record label. Sawa. BSS ni platform ambayo inaruhusu kwamba vipaji kutoka Tanzania nzima, this year East Africa nzima tuvione, lakini at the end of the day vinatakiwa kuchukuliwa na record label. Kwa hiyo hamna mwaka mimi na furaha kama mwaka huu, kwa sababu amekuja kabisa CEO wa record label ya WCB na amesema kabisa atawasign. This is what we've been wanting, kwa sababu sisi sio record label. BSS sio BSS ni platform ya kuibua vipaji, lakini tukishaibua vipaji vinatakiwa kuchukuliwa na record labels ili hizo record labels ziende kufanya biashara na so this year kama Diamond atafanya kama alivyoahidi na kusaini hivyo vipaji, I'm done. Mimi nastaafu.
Eh, unastaafu kuwa judge, unastaafu nini?
Nastaafu. Nastaafu kuwa jaji.
Kwa sababu zipi?
Sasa kuna vijana wengine sasa hivi wako kwenye soko, you get what I mean? Kuna producers ambao vijana, ndio maana nimependa hata mwaka huu Rita ameniinvolve kama producer kama Estukizi. So I need more young cats wakae hapa. Come on, I don't want, mimi sitaki kukaa hapa tena, nataka nione kuna vipaji vingine ambavyo vitakapa Pablo akae Estukizi, Madam Rita, Salama na Pablo. You get it? So that they develop the next talent. And then watu kama Diamond Platnumz ambao wana record label, because we need record labels, wanawasaini wasanii, so we have new blood kwenye industry yetu.
Nimeona juzi jana, kama sio juzi, umesilibia maneno yako ya yale ambayo uliwahi kuyazungumza kuhusiana na performance ya live, ukaonyesha kwamba hukuwahi kuogopa na Watanzania wengi walijibu kwenye comment.
Bro, siwezi kuogopa kwa sababu unajua vijana wa sasa hivi hawa watoto wa Bukoba ni washamba, hawajui. Mimi nilipokuwa nafanya muziki na rekodi muziki tangia mwaka 1994, mimi nimerekodi toti, yani ni bendi, taarabu, kwaya, umeelewa? Hawajui, yani vijana sasa hivi hata hawajui, wao wanajua toka kuna mzee fulani yuko kwenye platform ya Bongo Star Search afa anazingua zingua afu hatumpendi, lakini they don't even know